Kabla sijaanza kukusimulia simulizi hii nzuri ya kusisimua, ningependa kukukumbusha jambo la umuhimu sana. Tafadhali hakikisha una subscribe kwenye chaneli hii ya Simulizi Extra ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nzuri za kuvutia. Pia usisahau kulike na kuacha maoni yako, kwa sababu maoni yako ni muhimu sana katika kutusaidia kuboresha simulizi zetu na kuhakikisha kuwa zinaendelea kukufurahisha. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa bila kupoteza time, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye simulizi yetu ya leo inayomhusu mrembo Tina ambaye alitumia mwili wake barabara kujifurahisha. Mimi ni Cliff Davis, Mr. Story, na ni faraja yangu kubwa kukukaribisha kwenye safari hii ya kusisimua. Twende tukaianze simulizi yetu kama ifuatavyo. Jamani, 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 mimi kwanza huku ni mgeni, wala sijui utaratibu wa hapa. Pili, naomba mnirudishie tu mkoba wangu. Niliongea kwa kuchanganyikiwa. Mkoba wangu ulikuwa umeshikiliwa ndani ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kijasho chembamba kilinitiririka licha ya kuwa na viyoyozi mle ndani. Nikiwa bado naendelea kushangaa shangaa na kulalamika, mara akatokea mkaka mmoja mweupe shombe shombe aliyevalia sare za wafanyakazi wa ndege, handsome haswa. Hebu niambie, tatizo nini dada? Maana nimekufuatilia muda mrefu kupitia pale dirishani ukiwa unalalamika. Sikia kakangu, leo ndo mara yangu ya kwanza mimi kupanda ndege. Nashangaa sana, wakati natoka Mwanza haikuwa hivi, ila nimefika hapa Dar eti wamenizuia mkoba wangu, wanadai kwamba siruhusiwi kusafiri na vipodozi kwenye ndege. Hii ni haki kweli jamani? Ah, umesema unaitwa nani? Naitwa Tina. Nisikilize Tina. Hiyo sio hapa tu nchini kwetu. Mashirika mengi ya ndege huwa hayaruhusu vitu kama hivi kusafiri navyo kwa sababu mbalimbali. Sawa, lakini nimeshafika Dar na sikulijua hilo. Unanisaidiaje kakaangu? Yule kaka alifikiri kwa muda, akaniangalia usoni. Subiri kwanza hapo hapo nakuja. Aliondoka na kuingia kwenye ofisi zao. Baada ya muda akarudi akiwa na mkoba wangu. Sasa unaruhusiwa kwenda na vitu vyako. Oh, thanks. Sikutaka kurudi nyuma tena mimi. Nikachukua mkoba wangu, kitendo cha kupiga hatua tatu tu. Tina. Tina. Sauti ya yule kaka iliniita tena. Nikabaki njia ya panda. Huenda anataka kuchukua mkoba wangu kwa mara nyingine. Nilitaka kuendelea na safari, lakini moyo ulikuwa mzito. Nikasimama nikamsubiri anifuate. Sorry, nimesahau kitu. Nikabaki sijaelewa anamaanisha nini. Umesahau kitu gani kwangu? Akaingiza mkono wake mfukoni na kutoa karatasi kisha akanipa. Business card yangu hiyo. Naitwa Jerry. Nilichukua na kuonesha tabasamu. Dimpoz zangu za uongo na kweli nikizilazimisha. Hanijui kama chuo ananiita Tina Zoazoa, eh? Nilijisemea mwenyewe nikijiondokea mpaka hosteli zetu za chuo cha biashara CBE. Asikwambie mtu bwana. Kuna wanaume ukikutana nao kwa mara ya kwanza, tena kwenye situation kama iliyonitokea mwenzenu, huwezi kuacha kuwawaza, hasa kwa wema na muonekano wao. Usiku wote usingizi wangu ulikuwa wa mang'amng'amu hadi kuna kucha. Nilijikuta nikikosa amani kwa muda, huku jina la Jerry likijaa mdomoni na kwenye kichwa changu. Nilikuwa na kipindi darasani asubuhi. Unajua nilifanya nini? Ndio kwanza usingizi ulikuwa unanivutia na mawazo ya hapa na pale. Baada ya kushauriana na akili yangu kwa muda mrefu, nikainuka na kuingia bafuni. Kabla sijajifuta, nikakumbuka ile business card aliyonipa Jerry. Nikatafuta eneo la namba zake nikazikopi, kisha nikaanza kwa kutuma message. Morning Jerry. Haikuchukua muda akapiga. Hello? Yep, mambo Jerry. Poa, naongea na nani? Otea, sauti ya nani hii? Nilimtega kwa makusudi ili nijue kama ni kicheche. Sijui bwana, niambie tu. Okay, naitwa Tina. Tina.
Na yule dada wa jana uliozuliwa na mkoba wa vipodozi?
Exactly. Jerry. Niliita kisha nikakaa kimya nisijue nitamwanzaje, kwani kiukweli nilishamtamani toka jana. Ni lazima awe wangu na aujue mwili wangu, na hivi alivyokuwa handsome tena mweupe. Ningependa kujua una... Kabla sijamaliza kumwambia akaniwahi.
Tina, sorry, kuna kazi imetokea hapa faster. Nitakupigia baada ya muda.
Akakata simu. Hapa leo lazima kieleweke. Na hivi toka nimetoka Mwanza sija sex na mwanaume. Huu mshawasha wote lazima umalize. Nilijiwazia zangu. Nilitaka kumtumia tena meseji. Kabla sijaandika kitu, akapiga tena.
Tayari. Haya, ulikuwa unasema?
Natafuta kazi. Naweza kupata?
Kazi? Kazi gani unataka?
I mean, nahitaji niwe mfanyakazi wako wa ndani na chochote utakacho nitakutekelezea. Yaani chochote kile. Au umeshaoa?
Tina, kumbe wewe una vituko hivi? Mimi sijaoa bwana.
Nilikaa kwa muda kimya. Mwishowe mshipa wa aibu nikauweka pembeni. Okay, nimekumisi japo nikuone ukitoka ofisini. Kwani unaishi wapi? Akanikatia simu kwa mara nyingine. Shit. Bado nitampata tu. Leo lazima nimnyonye nani yake mpaka nichoke, na nitakavyomkatikia hadi atajuta mbona. Niliendelea kujipa moyo huku nikiongea peke yangu. Nikamaliza kujifuta vizuri na kukaa kitandani. Hadi na katika nusu saa, Jerry alikuwa bado hajanipigia wala kunitumia meseji. Nikawaza na kuwazua isije ikawa amenikasirikia. Ikabidi nimpigie tena simu. Halo?
Yap Tina, nimebanwa tena hapa na nashindwa kuongea na simu huku nafanya kazi. Lakini usihofu, nitakupigia baada ya muda.
Mi sitaki bwana, kwanza niambie tutaonana leo. Nikaanza kumdekea kana kwamba ndo ameshakuwa mpenzi wangu. Si ameniambia mwenyewe hajaoa bana na ana pesa.
Leo nitawahi kutoka ofisini, hivyo ondoa wasiwasi kabisa, lazima tuonane.
Okay, kazi njema basi.
Poa, baadaye.
Nilijilaza kitandani kwa mara ya pili. Nilivyoamka wenzangu walikuwa tayari wameshatoka madarasani. Walifikia moja kwa moja kwenye business card yangu ile ambayo nilikuwa nimepewa na Jerry. Tina, we ni noma. Naona mambo yako makubwa shosti. Aisha rafiki yangu wa karibu alinisemesha. Na wewe Aisha kwa kuchunguza mambo. Kwa hiyo toka umetoka huko Mwanza tumeanza kufichana, sio? Kipi cha kukuficha wewe jamani rafiki yangu? Kabla sijamaliza kumwambia mara simu yangu ikaita. Haraka haraka nikaangalia jina lilikuwa ni Jerry. Yap, niambie Jerry. Mimi ndo natoka ofisini, nipo kwenye gari. Tuonane wapi? Nilikaa kimya kama dakika moja. Kisha nikamjibu. Njoo hadi hapa chuoni CBE. Ukifika maeneo ya hapa nipigie. Muda wote huo Aisha alikuwa akinishangaa tu. Shosti, naweza kwenda na mimi? Aisha aliuliza na kunifanya nimwangalie kwa jicho la dharau. Nikampa dongo kama kawaida yetu kutaniana. Na wewe? Na wewe unataka ukaikatikie au unataka ukanishikie nani yake? Basi Aisha mwaego, naona umeokota dodo leo. Ndiyo, uache kudandia treni kwa mbele. Hamu kubwa kuanzia mwilini hadi kwenye akili yangu ilikuwa kuisubiri simu ya Jerry. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya dakika 30, nikapiga kujua amefika wapi. Halo Jerry.
Sorry sana. Nimepigiwa simu, nahitajika kwa shangazi, kuna matatizo yametokea.
Jamani Jerry.
Wala usihofu, hakijaharibika kitu. Kwani swala la kuonana bado liko pale pale.
Niliona kama ananizingua, nikamkatia simu. Hasira kali ilinishika huku nikiishiwa na pozi. Sio mbaya.
Ana bahati. Yaani leo mbona angeisoma namba? Nilijisemea kimoyomoyo huku nikiangalia namba yake ya simu mara mbili mbili, nikaifutilia kabisa. Baada ya muda nikashangaa napigiwa simu na namba ngeni, tena ya Airtel. Nikaipokea faster.
Bila shaka nazungumza na Tina.
Yap, ndo mie. Nani mwenzangu?
Mi mdogo wake na Jerry. Naitwa Nyemo. Bro kanituma nije nikuchukue.
Kwani yeye yuko wapi na wewe uko wapi?
Kaelekea kwa shangazi Temeke, ila mie nipo hapa chuoni kwenu CBE, nje kabisa.
Furaha ilinijia upya. Sikutaka hata kupoteza muda. Nikaichukua nguo yangu ile ile nikaivaa. Nikachukua na mkoba wangu nikauweka na kanga na vipodozi. Nikatoka na kujifanya kana kwamba naenda darasani kujisomea, kumbe naelekea nje kabisa. Nilimpigia simu huyo mdogo wake. Ehe, upo upande gani? Nipo upande wa huku chuo, karibia na DIT. Nipo kwenye gari Toyota Noah nyeusi, namba T 612 ECB. Tina mie kwa kukariri, wala sikukosea kuliona hilo gari. Oh, Tina, ndo mimi, mambo vipi? Maajabu haya. Sikuamini kama Jerry angekuwa na mdogo wake mzuri namna hii. Tena shombe shombe, mweupe. Ukisikia kula ng'ombe na ndama, ndio leo sasa. Huyu Jerry mwache aendelee kujifanya mtu wa mambo mengi. Sasa namalizana na mdogo wake tena leo leo. Nilijisemea mwenyewe mawazo yakiwa yamebadilika ghafla. Pale pale kabla hajaliwasha gari nikaanza kwa kumtega. Nilipandisha kisketi changu mpaka nguo ya ndani ikaanza kuonekana. Nyemo akanitolea macho mapaja yangu. Nikashika maziwa yangu vizuri, nikayatingisha kidogo mpaka yakapanda juu kama anataka kutoka. Bado Nyemo alikuwa kazubaa tu. Nyemo, endesha gari basi twende. Lakini si umeshajua tunaelekea wapi? Si unanipeleka alipo Jerry au? Mie bro kaniambia nije nikuchukue kisha nikupeleke mpaka kwake. Hivyo akitoka huko Temeke atakukuta. Okay, nimekuelewa Nyemo. Baada ya hapo Nyemo aliwasha gari na safari ya kuelekea huko kwa Jerry ikaanza. Huku mie akili ikiwa imenibadilika na kujikuta nikimtamani njia zote tulizopita. Nyemo, hizo nywele zako halisi? Nilikuwa mtu wa kumchokoza Nyemo njiani, kwani kiukweli nywele zake zilikuwa kama zimewekewa dawa, na ukichanganya na weupe na ushombeshombe aliyokuwa nao, da. Ilituchukua kama nusu saa hivi kufika mpaka maeneo ya Msasani ambako alikuwa akiishi Jerry. Nyemo, nikuulize kitu? Uliza tu wala usihofu. Nakuomba uniambie ukweli. Jerry ameshaoa? Nilimtega makusudi kwa swali hilo baada ya kuona jumba alilokuwa akiishi Jerry. Nyemo alisita, akawa kama hajiamini amini jinsi ya kunijibu. Hivyo akilini mwangu nikawa nimeshajua kuwa atakuwa ameoa. Hata kama mie hata huyu mdogo wake ananitosha. Nilijisemea kimya kimya nikimlegezea jicho la kimahaba Nyemo. Kisha akashuka na kunifungulia mlango wa gari. Nilishuka kama vile mtoto wa malkia. Kulikuwa na geti, ndani yake magari matatu, masofa ya kisasa, meza za vioo na vistuli vya vioo ndivyo vilivyonichanganya kabisa. Hakukuwa na mfanyakazi wa ndani yoyote. Nikiwa bado nashangaa shangaa pale sebleni, macho yangu yalikutana moja kwa moja na frame kubwa ukutani. Nyemo, huyu si kaka yako Jerry akiwa na mkewe siku ya ndoa? Nyemo hakuwa na cha kujibu zaidi ya kubaki na kigugumizi akinitolea macho na tabasamu kwa mbali. Nyemo, hebu nionyeshe msalani wapi, nataka nikajisaidie. Nimebanwa na haja ndogo. Alinielekeza nikaingia, japo lengo langu halikuwa kwenda kujisaidia. Nilipofika msalani tu, nikaanza kumuita Nyemo kwa sauti ya juu. Nyemo! Nyemo! Nilimuita Nyemo kwa makusudi na kwa sauti ya juu kana kwamba kuna tukio la ghafla ili aje chooni nilipo. Kweli alikuja, akihema, akagonga mlango niliokuwepo.
Kwa aibu ya mbali, nilifungua kiupande nikitokeza kichwa kidogo. Samahani kwa kukusumbua Nyemo. Usihofu, bila samahani. Kwenye mkoba wangu niliokuja nao hapo sebuleni kuna pedi, naomba ukaniletee. Nyemo alionyesha kusita, kisha akaenda kuniletea. Kiukweli nilikuwa hata blidi sijaanza, ila ule ulikuwa ni mtego tu kwa Nyemo ili aingie kwenye 18 zangu. Chukua hizi hapa. Sikutaka kuzichukua kwa muda ule, zaidi ya kumshika Nyemo tisheti yake na kumvuta mpaka akajikuta tupo naye msalani, tena huku akiema juu juu. Nyemo, usiniogope please. Hapana Tina, chukua pedi zako, niache niende. Muda wote Nyemo alikuwa akiangalia kwa pembeni huku akitaka kuondoka. Nyemo, mie simtaki kaka yako, kwanza ana mke na kashaoa. Tina, hapana, hapana, haiwezekani uwe na mimi. Nyemo alichoropoka na kunikimbia pale msalani. Hanijui kama naitwa Tina Zoazoa eh? Sasa ngoja nimbadilishie gia. Nilimfuata mpaka sebleni alipokuwa tena nikiwa kama nilivyozaliwa. Mikononi nikiwa nimezishikilia zile pedi. Nilipofika tu sebleni, nilimkuta akiongea na simu. Sikuingiwa hata naoga, kwani akili yangu yote niliielekeza kwake ni jinsi gani nitamkabili handsome boy huyu. Tina, nilikuwa naongea na Bro Jerry. Ehe, anasemaje? Mimi nilijua labda mna mahusiano yoyote. Ni rafiki tu. Kama ni rafiki yako basi kaa ukijua Bro Jerry alikuwa Temeke kwa wakwe zake na sio kwa shangazi, na alikwenda kwa ajili ya kusuluhishwa yeye na mke wake. Ehe, kwa hiyo lakini mimi nakutaka wewe Nyemo. Vaa vinguo vyako tena, potea haraka, kwani Bro Jerry yupo njiani anakuja. Wasije wakakukuta hapa bure. Yaani kwa ufupi tu, leo hapa Nyemo sitoki mpaka unipe ninachokitaka. Hii nini unachotaka kwangu we malaya? Hata unitokane vipi Nyemo, mimi nataka tu ni sex na wewe, ndo nitaridhika. Mwili wangu ulikuwa tayari wa moto, huku nikijihisi kuwa laini kila sehemu ya mwili wangu. Nilimwangukia Nyemo mpaka miguuni mwake, nikishikwa na kwikwi, si ya kiu ya maji wala si ya kulia, bali ilikuwa ni kwikwi ya hamu ya kufanya mapenzi. Nyemo please, uchukue mwili wangu please, nakuomba uniridhishe. Nilimbembeleza mpaka nikamshuhudia Nyemo naye akilegeza macho. Akanibusu shavuni kupitia kitovuni mwangu. Akaanza kuzilamba chuchu zangu na kuzifanya nisisimke mwili wote. Nyemo alikuwa mtundu hasa wa kumlegeza mwanamke, kwani pamoja na uplaygirl wangu wote, Tina Zoazoa mie, nilijikuta sina ujanja kwake. Akiwa ndo kwanza anachanganya ufundi wake kuanzia maeneo ya shingoni mwangu, ambapo ni hatari sana kwangu, mara tukasikia mlio wa honi ya gari kwa nje. Pale pale Nyemo akashtuka na kuvaa suruali na shati lake haraka haraka huku akiniongelesha. Bro Jerry huyo atakuwa mwenyewe tu. Tena anakuja na shemeji. Da. Da. Sasa tunafanyaje? Kabla sijamaliza kuongea nilishangaa Nyemo akinibeba mpaka uani yalipopaki magari yao. Akafungua nyuma ya buti la gari na kunitupa mule ndani. Nyemo, na nguo zangu je? Aliondoka haraka na kwenda kunichukulia kisha akazitupa mule ndani. Nitakuja kukutoa baadaye. Kisha akaloki buti la gari na kuniacha nikipumua kwa shida mule kwenye buti. Wewe unadhani nini kitaendelea? Kumbuka utamu ndio kwanza unaanza, na tayari Tina kashafanikiwa kumtega Nyemo ambaye ni mdogo wake na Jerry. Je, Nyemo atarudi kwa Tina kumalizia alichokianzisha au atampotezea? Na vipi kuhusu Tina kule kwenye buti la gari, atatoka vipi?
Usikose kufuatilia kisa hiki cha kusisimua mpaka mwisho na kukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare kwa wingi zaidi ili wafikie watu wengi zaidi. Jina langu naitwa Cliff Davis, Mr. Story, na napatikana kwa namba za 0616 178694, bila kumsahau mtunzi wa simulizi hii Jons Jonas ambaye anapatikana kwa namba za simu 0613321991. Hadi wakati mwingine katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Asante kwa time yako na uwe na siku njema.